Sikia, we mama unanishangaa sana, simama. We mwenyewe unageuka unanishangaa sana. Huyu alikuwa ananichungulia. Kwa nyuma ananichungulia hivi, lakini kuna mtu ananiambia pastori.
Ni baba yangu mtumishi.
Eh?
Ni baba yangu mzazi.
Anaitwa pastori.
Ndio mtumishi.
Eh bwana. Yuko wapi?
Yuko Moshi vijijini.
Yuko Moshi vijijini.
Ndio.
Kwa taarifa yako nataka umuombee sana. Umuombee sana kwa sababu kwenye ulimwengu wa kiroho naona nyoka. Na hii nyoka iko inafuata mguu wake. Inagonga mguu wake. Lakini nyoka hii ilimfuata kwenye ndoto. Hajawahi kulalamikia anasumbuliwa na miguu.
Ni kweli mtumishi alipata ajali anachuma kwenye miguu yake yote miwili.
Aha. Ni nyoka iliingia na wameharibu miguu yake. Na huo mguu waliouharibu hivi saizi wanatengeneza kansa. Wakienda watamwambia chumba imecheza na sasa imesababisha kansa. Mungu ameniambia tutume malaika kwenda huko mahali anapoishi.
Ndio. Amina mtumishi.
Mungu anaenda kukarabati mguu wa baba yako.
Amina mtumishi.
Unanisikia vizuri?
Amina mtumishi.
Lakini kingine nataka uelewe kwamba Mungu anakupenda.
Ndio. Amina mtumishi.
Unanisikia vizuri?
Amina mtumishi.
Eh?
Ndio mtumishi.
Ninaona namba 3 kwenye paji lako la uso linamaanisha nini?
Watoto watatu.
Una watoto watatu?
Ndio mtumishi.
Wewe una watoto watatu?
Ndio mtumishi.
Eh bwana. Sasa nisikilize. Mungu anataka kukomboa watoto wako.
Amina.
Kwa sababu shetani ameroga watoto wako wote. Ndio maana niko na kushangaa. Sawa? Kwa sababu kwenye ulimwengu wa kiroho shetani amefunga watoto wako wote.
Ndio mtumishi.
Una neema ya kuzaa watoto wenye akili nyingi, lakini mizimu imekamata watoto wako na hawataki mtoto wako yeyote aishi maisha ya amani wala ya furaha. Unanisikia vizuri?
Ndio mtumishi.
Unafahamu mtu anaitwa Sara?
Ndio mtumishi.
Ni nani?
Mtoto wangu wa kwanza.
Mtoto wako wa kwanza?
Ndio.
Kabisa.
Ndio mtumishi.
Aha, na Neema?
Ni huyu hapa.
Huyu anaitwa Neema. Wewe simama. Unaitwa Neema?
Ndio mtumishi.
Kabisa kabisa.
Ndio.
Mbona sasa uishi kwa neema? Naomba niletee hiyo mzuri umevaa. Kimbia, angalia hujafika. Niletee huo mzuri umevaa. Ngoja. Hapo unaandikwaje? Unaandikwaje?
Wasafi.
Wasafi.
Ndio.
Mimi naona Emmanuel.
Ni babangu.
Eh?
Ni babangu.
Ni baba yako. Anaitwa Emmanuel.
Ndio.
Hasa. Ulikuwa shule?
Ndio.
Form 4.
Ndio.
Huyu amesema mtoto wake amepata 4 ya 20 na ngapi? Huyu amepata ya 27. Kama uongo sema.
Ni kweli. Mtumishi.
Mama, unatakiwa muombee Sara.
Ndio mtumishi.
Ninaona kamba ya shanga kwenye kiuno cha huyo Sara.
Ndio mtumishi.
Hiyo kamba inasema hana ruhusa kukaa na mwanaume yeyote kwa amani. Ina maana mtoto wako akija kuolewa atateseka kwenye ndoa.
Ndio mtumishi.
Yuko wapi?
Anaishi, ameolewa na mtoto mmoja sasa hivi.
Ameolewa na mtoto mmoja.
Ndio.
Aliwahi kukuambia kama kuna wakati anamchukia mume wake?
Hajawahi kuniambia.
Sasa nenda kamuulize, ndio utaelewa kama umekutana na mwana wa Nabii Elisha Mulili.
Ndio mtumishi.
Unanisikia?
Ndio mtumishi.
Wamezungusha shanga na hivi niko naongea, kuna wakati amchukia mume wake anataka arudi nyumbani.
Ndio.
Kinachomtisha kurudi nyumbani kwa sababu maisha magumu.
Ndio mtumishi.
Shika mwenyekiti. Unanielewa?
Ndio mtumishi.
Sasa wewe unakumbuka kuna kipindi kiuno kilikuwa kinakuuma?
Ndio mtumishi.
Eh?
Ndio mtumishi.
Unakumbuka ukumbuki?
Nakumbuka.
Sasa hiyo nguvu, yule mchawi alikuwa analoga kiuno chako, yuko analoga Sara. Jinsi walivunja ndoa yako, ndo wanavunja ndoa ya Sara.
Mtumishi, naomba uniombee.
Niko hapa.
Ndio mtumishi.
Kwani ulinipatia hizi habari?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Sasa aliyenipa habari si ndo amenituma?
Ndio.
Nitakusaidia, usiogope.
Amina.
Sawa?
Amina mtumishi.
Yesu ameniambia nikusaidie.
Amina mtumishi.
Sawa?
Amina mtumishi.
Mpaka ananipatia na majina, inamaanisha kwamba ameamua kukusaidia.
Amina mtumishi.
Umenisikia vizuri? Na lazima uwe salama.
Amina.